Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watendaji wote serikalini kuweka mkakati wa kudhibiti viashiria vyote vya uvunjifu wa amani katika maeneo yao. Majaliwa ameyasema hayo wakati wa maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Amani ambayo imefanyika katika ukumbi wa Kuringe, Moshi, Kilimanjaro, na kusema kuwa lengo la agizo hilo ni kusisitiza utekelezwaji wa maono na dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha nchi inaendelea kuwa katika hali ya utulivu ili kuendelea kufikisha maendeleo katika kila eneo. Waziri Mkuu amesema serikali ya Tanzania itaendelea kuunga mkono juhudi za kikanda na kimataifa katika kutafuta na kudumisha amani na usalama.
Kwa sababu tunajua wajibu wetu sisi kama viongozi wa serikali, na hasa sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye ajenda yake ya kuitaka nchi hii kuwa imetulia. Mimi, mawaziri wenzangu, waheshimiwa wabunge, wakuu wa mikoa, makatibu tawala mikoa, wakuu wa wilaya, sote tunalazimika tusimame firmly kabisa kuhakikisha kwamba nchi hii tunaendelea kuifanya kuwa ya amani, kuhakikisha kwamba maeneo yetu tuliopewa kusimamia yanakuwa na amani. Tuhakikishe hasa kweli tunabaini kila siku kama kuna viashiria, basi tunaviwahi kuviondoa hivyo viashiria vinavyokuwa kutoa amani. Na hii ndio sababu ambayo mkuu wa mkoa umepewa na kofia nyingine inaitwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Mkuu wa wilaya umepewa na kofia nyingine ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Na mnayo mamlaka ya kwenda popote kuona nini kinaendelea, kama kitu hicho kwa mwenendo huo unaendelea kwa kuleta amani kwenye nchi yetu.
Pia amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kuchukua hatua na tahadhari zote zinazohitajika ili kuendelea kudumisha amani nchini.
Hutakiwi kuanzisha vurugu ukijua kwamba atateseka yule. Kwa hiyo huyu anahitaji kupata msaada wa kufanya nchi hii iweze kuwa na amani. Ndugu zetu wenye mahitaji maalum, kwa maana ya walemavu wa viungo, leo unapoanzisha vurugu unatarajia atakimbia? Atakwenda wapi? Kwa hiyo unaanzisha vurugu ili ateseke yule. Kwa hiyo sisi tunawajibika kumlinda na kuhakikisha kwamba tunamsaidia na yeye afanye shughuli zake kama ilivyotakiwa.
Aidha, Majaliwa ametoa wito kwa Umoja wa Mataifa kuendelea kuunga mkono ajenda mbalimbali za maendeleo nchini ili kuhakikisha umaskini haugawanyi jamii bali uwe chachu ya kutafuta njia bora ya kujinasua katika hali hiyo.
Hivyo nitoe wito kwa Umoja wa Mataifa kuendelea kuunga mkono ajenda zetu za maendeleo hapa nchini ili kuhakikisha kwamba umaskini haugawanywi kwenye jamii yetu, bali iwe chachu ya kutafuta njia bora ya kujinasua katika hali hii.
Mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, Zlatko Milić, ameipongeza Tanzania kwa kuendelea kuwa kinara katika kudumisha amani katika nchi za Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla.
Recent global developments have shown us that we should not take peace for granted. There is a clear link between peace and development. Where there is conflict, children cannot receive a proper education. Hospitals are destroyed. Markets are disrupted, and the economies slow down. Whereas a peaceful society, such in Tanzania, can set its development priorities and work together with other countries to align and implement them according to global and regional framework, such as Sustainable Development Goals or Africa Agenda 2063.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amesema viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro wataendelea kusimamia utunzaji wa amani tulionayo, kwani ni tunu muhimu tuliyojaliwa hapa nchini.
Mkoa wa Kilimanjaro unaendelea kulinda na kuthamini na kuitunza tunu ya amani tuliyonayo kwa kushirikiana kwa karibu na taasisi zote, lakini haswa taasisi za dini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wa dini wanatusaidia sana katika masuala ya amani katika mkoa wa Kilimanjaro. Viongozi wa dini, asanteni sana. Kwa hiyo huo ndio msingi mkubwa wa wananchi wetu kuendelea na shughuli zao za maendeleo na ustawi katika mkoa wetu.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram.
Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.